Mimi ni Jacqueline Materu, ni mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano Vodacom Tanzania, lakini pia ni team manager wa Voda Stars. Leo ikiwa siku ya michezo duniani, kampuni ya Vodacom kwa kushirikiana na wasanii wa Bongo Flava tukitambua mchango wao mkubwa sana katika jamii, kwanza kupeleka amani, kuburudisha, kufundisha, kuelimisha na vingine vingi. Tumeamua kufanya michezo aina ya mpira wa miguu, soka, kwa ajili ya kudumisha amani Tanzania. Kwa hiyo niwatakie Watanzania wote sikukuu nzuri ya michezo, lakini pia naitakia ushindi timu yangu, sababu mimi ni mfanyakazi wa Vodacom na naitakia ushindi timu yangu. Vodacom Stars tumekuwa mstari wa mbele kampuni ya Vodacom imekuwa mstari wa mbele kushirikiana na taasisi mbalimbali katika michezo. Hii na Bongo Flava ni mara ya kwanza, lakini tumekuwa tukifanya mara nyingi sana, mara moja kwa mwezi tuna mashindano na makampuni mengine. Tulifanya na Huawei, tukafanya na Nokia. Bahati nzuri sana Huawei tuliwafunga 8-1, Nokia 7-1, na makampuni waandishi wa habari tulifanya nao tukawafunga nakumbuka kama 5-1, hatujui kufungwa. Kwa hatutarajii kufungwa, na inaitakia timu yangu ushindi mnono, na hakika tutawafundisha Watanzania jinsi ya kuangua vocha. Vodacom Tanzania inapokea maombi kutoka makampuni mbalimbali au kutoka kwa vikundi mbalimbali, lakini pia kutoka kwa jamii, na tumekuwa tukipanga tarehe ya hiyo michezo. Kwa hiyo tukipata maombi tunaangalia ratiba yetu na tunapanga tarehe ya hiyo michezo. Kwa hiyo tuko tayari kupokea maombi kutoka kwa kundi lolote au taasisi yoyote katika mpira wa soka. Sisi sio wa sponsors wa VPL only, Vodacom Premier League, lakini sisi wenyewe tuna team ndani nzuri kabisa kwa ajili ya mpira wa miguu.
Kukutanisha makundi mbalimbali. Lengo ni kuimarisha afya, lengo katika kudumisha mahusiano. Katika mahusiano haya ya Bongo Flava na Vodacom yawe chachu, yaendelee. Sisi siku zote tuko na vijana wa Bongo Flava katika wanasema si kushika mic tu, hata game wanaliweza. Kwa hiyo na wazee wa pindua pindua, si kupindua pindua tu katika mitandao, lakini game mnaliweza. Kwa hiyo niwapongeze sana, pia tuendelee kushikamana. Pongeze pia Vodacom kwa kujiunga na BCE katika kuhakikisha Tanzania inaelekea katika ulipaji kodi mzuri, na pia wasanii, lakini pia tuendelee kudumisha umoja na mshikamano wa taifa letu, na tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais wetu kipenzi ambaye leo hii amekuwa mkombozi wa taifa letu.